Hapa wacha tuone hapo. Tunaambiwa tu tukumbuke mke wa Lutu. Mtumishi atakuja atatuelezea hapo hizo mafungu mawili. Kwa hivyo imefika masaa naenda kukaribisha mwalimu mtumishi naye atakuja kutufunulia hayo mafungu. Wacha tuombe kwanza kabla sijakamkaribisha. Naomba kila mtu apige magoti chini. Tuombe kwa ajili ya Samuel. Baba yetu aliye mbinguni, tumesema asante siku ya leo, siku ya Sabato. Baba, sisi ni watoto wako, sisi ni wanadhambi, tumekuja mbele zako ile tusafishe tukue safi. Baba, imefika masaa mtumishi wako anakuja kunena neno umenipea. Baba, naomba umpe hekima na muongoze na Roho Mtakatifu angoze katika neno atakalo nena. Baba, hata wale wanasikiliza pia, naomba upe moyo wa mnyama ile neno ingie ndani yao na ifanye kazi vile inatakakana. Baba, naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Sasa kabla sijakaribisha mtumishi, nani wa kwanza kumkaribisha? Ilikuwa mmoja wapo. Mtumishi, karibu.
Asante, asante, asante. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Wangapi wananiona? Amina, mkaweza kubarikiwa sana. Na ninashukuru sana kila mmoja ambaye ameweza kupata fursa hii kwa sababu ya kusanyiko takatifu, jinsi maandiko matakatifu yanavyopeana amri katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo nashukuru sana kila mmoja ambaye ameweza kufika sehemu hii tukaweza kujifundisha Biblia, kwa sababu tunakaa katika nyakati za hatari kulingana na maisha tunayokaa. Ni ukweli kabisa ya kwamba watu saa zingine huenda wakaona ama wakakosa kuona ni nini ambacho kinaendelea katika dunia. Lakini watu, Mwenyezi Mungu kwanza ni mwenye upendo, na Mwenyezi Mungu anapenda kila mtu. Hata kama wewe ni mwizi, Mwenyezi Mungu anakupenda. Hata yule ambaye ni kahaba, ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anampenda. Lakini upendo wa Mwenyezi Mungu uko na kikomo. Hiyo ndio watu wanakosa kufahamu ya kwamba upendo wa Mwenyezi Mungu uko na kikomo. Ndio unaona Mwenyezi Mungu alipenda watu wa Sodoma na Gomora kabisa, aliwapenda. Jinsi ya kuingia katika uzinzi wao pamoja na tamaa na kuwakiana tamaa katika miili yao, Mungu aliwapenda. Lakini watu hawakufahamu ya kwamba upendo wa Mwenyezi Mungu utafika kikomo. Watu hawakuweza kuelewa ya kwamba upendo wa Mwenyezi Mungu kuna wakati ambao utafika kikomo. Watu hawakuweza kuelewa. Na ndio maana hata na sisi lazima tukaweze kupiga mbio sana katika saburi, kwa sababu huenda upendo wa Mungu ukakoma katika hii dunia. Amevumilia vya kutosha, kwa sababu jinsi watu wanavyoendelea katika uovu wao, akifikiria kwamba watu watafika mahali wakaweza kubadilika na kuweza kuachana na dhambi, watu wanaendelea kuingia katika dhambi zao. Sasa mwalimu wangu, msomaji wangu ni nani? Barikiwa sana mzee. Hebu tuanze na hiyo kitabu yenye mwalimu ameshapeana. Kitabu ni cha Yeremia. Yeremia chapter 6 verse 10. Mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anaongea mahali pale. Na mara mingi tukao tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hangependa hata mtu mmoja katika hii dunia akaweza kupotea. Lakini watu wengi watapotea kwa kupenda kwao wao wenyewe. Angalia mahali penye kuna shida. Hebu soma andiko kwa sauti kuu mwalimu.
Inasema, niseme na nani na kushuhudia?
Inasemaje? Weka break. Mwenyezi Mungu anajiuliza hilo swali mpaka wa leo. Eti anasemaje?
Niseme na nani na kushuhudia
Mwenyezi Mungu anajiuliza niseme na nani na kushuhudia? Anajiuliza niseme na nani na kushuhudia? Twende
wapate kusikia.
ili hawa watu wapate kusikia. Mwenyezi Mungu anajiuliza niseme na nani ili hawa watu wakaweza kupata kusikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye upendo. Kwa hivyo anatamani yule mtu ambaye ataweza kumuongelesha ili akaweza kufikisha taarifa katika historia ya dunia, ili watu wasije wakapotea katika huyo mnyama wa Ufunuo 12 mstari wa 9.
Endelea na andiko.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba masikio ya hawa watu ama sikio la hawa watu halikuweza kutahiriwa
wala hawawezi kusikiliza.
wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Tazama, unaona mahali penye kuna shida na taabu katika dunia ya leo ambayo tunakaa, watu wa Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga tumebarikiwa sana kusikia maneno kama haya. Mwenyezi Mungu anajiuliza nitatuma nani? Lakini hata nikitumanisha, anasema masikio ya hawa watu haikutahiriwa wakaweza kusikia. Alafu
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
tazama, wakati ambapo ujumbe wa Mwenyezi Mungu unafikia katika historia ya dunia, badala ya watu ku accept the present truth, wakaweza kutoka katika the apostasy, waingia katika nuru ya ukweli ambayo mwana wa Mungu aliweza kudhihirisha duniani. Badala ya hilo neno likaweza kujenga na kufanya mioyo yao ikaweza kuyeyuka kwa ajili ya kupata ukombozi. Sasa neno la Mungu limeweza kugeuka na kuwa matukano kwao. Twende.
hawalifurahii.
Unaona, badala ya neno la Mwenyezi Mungu likaweza kufurahisha mioyo ya watu ili wakaweza kutoka katika uongo ambao umeweza kuletwa na joka shetani, tena neno la Mwenyezi Mungu litakuwa matukano. Mungu akajiuliza, nitatenda na nani? Nitasema na nani? Na nitamtumanisha nani akaweza kufikisha ujumbe wangu duniani? Lakini ujumbe unapofika na wajumbe sasa, badala ya kuwa ni jambo la kufurahisha mioyo yao, watu hawawezi wakalifurahia tena, lakini linakuwa machukizo kwao na tena lilikuwa matukano. Malizia.
11.
Soma mwalimu.
Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana.
Unaona mahali penye kuna shida, wakati ambapo watu wanakataa maneno ya Mwenyezi Mungu na kusema ya kwamba hilo neno la Mwenyezi Mungu hatuwezi kulifurahia tena, limekuwa ghadhabu kwetu. Nini kinafanyika? Rudia.
Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana.
Rudia.
Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana.
Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba lakini sasa nimejaa ghadhabu ya Bwana. Twende.
Nimechoka kwa kujizuia.
Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba sasa nimechoka kujizuia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, baada ya Mwenyezi Mungu kupeana 120 days, watu wakaweza kutubu, wakaweza kurudi katika misingi ya ukweli, watu wakaweza kurudi katika amri na sheria za Mwenyezi Mungu, watu wakaweza kurudi katika upendo wa awali ambao Mwenyezi Mungu katika kitabu cha katika 3:16 kitabu cha Yohana, Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asije akapotea bali awe na uzima wa milele. Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba nimechoka kuvumilia, nimechoka, nimechoka. Wakati hiyo sauti ilisikika kule mbinguni, Mwenyezi Mungu hakuwa na otherwise isipokuwa kumaliza hiyo dunia. Malizia.
Imwageni juu ya watoto walio njiani.
Rudia.
Imwageni juu ya watoto walio njiani.
Hiyo ghadhabu ya Mwenyezi Mungu eti ifanyaje?
Imwagwe juu ya watoto walio njiani.
Imwagike juu ya watoto walio njiani. Twende.
Na juu ya kusanyiko la vijana pia.
Na juu ya kusanyiko la vijana pia, kwa sababu kwanza vijana ndio wameleta shida kubwa sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu wamefika katika kiwango ambacho they will never be controlled. Shida na taabu. Unaniambia nini kama nani? Wewe ni mzazi wangu. Kama mzazi mwenyewe ameshindwa kunicontrol, who are you? Uniambie. Tunakaa katika digital world bana, wachana na mimi. Wewe enda linda watoto wako. Unajua wakati tulikuwa watoto class 2, hata mtu ambaye si mzazi wako angekupata ukifuna miwa ya wenyewe, unatandikwa ile hujawahi ona, alafu anakushika mkono anakupeleka kwa mwenye miwa. Shida ni nini? Nimepata huyu kijana akifunja miwa yako, lala chini. Unatandikwa. Wote wanakushika mikono mpaka kwa mzazi wako. Shida ni nini? Kijana yako amepatikana akifunja ya miwa ya wenyewe na amepata baba peke yake kwa boma, unatandikwa. Bahati mbaya mama anatokelezea. Nini mnatandika mtoto? Alipatikana akifunja miwa ya wenyewe. Unatandikwa. Brother mkubwa anatokea. Mbona mnachapa ndugu yangu? Alipatikana akiiba miwa ya wenyewe. Yaani ile kichapo unapata hakuna siku utawahi rudia ile kosa. Lakini saa hii jaribu kuchokoza mtoto wa wenyewe kwa police station. Hiyo ni kesi. Nini mbaya? Alichuna mtoto wangu kwa plot. Alichuna masikio mtoto wangu kwa plot. Hiyo ni full case, Makadara Law Court. Hawawezi wakaambiwa neno lolote.
Malizia andiko mwalimu.
Inaendelea na kusema, maana hata mume atatolewa pamoja na mkewe.
Aya, sasa Luka 6:16. Hapo hapo 6:16 hiyo kitabu ya Yeremia.
6:16 inasema, Bwana asema hivi,
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anasema hivi,
simameni katika njia kuu.
wale ambao watakubali kutubu dhambi zao wakaweza kurudi kwa Bwana wao Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu, nchi na ardhi, eti wanaambiwa aje?
Simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito za zamani,
Simameni katika njia kuu, tuende mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
hii wapi hii njia iliyo njema,
Swali anauliza, hii wapi njia iliyo njema? Twende.
mkaende katika njia hiyo,
Watu wakitaka kuokolewa, lakini lazima wakaweza kuachana na njia zao ambazo walikuwa wanafikiria kwamba zinatuelekeza katika wokovu, lakini mwishowe katikati ya njia wakagundua ya kwamba kumbe hii njia ni ya mauti. Wakaweza kurudi katika njia ya Mungu ili wakaweza kupata wokovu. Twende.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Nanyi mtajipatia raha katika raha nafsi zenu. Hao ni wale ambao wamekubali kutubu ili wakaweza kupata msamaha wa dhambi. Lakini angalia grupu ingine, soma.
Lakini walisema,
Lakini kuna grupu ingine eti ilisemaje?
hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hatutaki kwenda katika njia hiyo, kwa sababu ile njia ambayo Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ili kila mtu akaweza kufika kwa Bwana, lazima akaweza kutumia njia hiyo. Hebu nisaidie, weka break. Ama chapa kwa kichwa mwalimu wangu. Kitabu ni cha Yohana 14 inasema ya kwamba Yesu Kristo akawaambia Nikodemo. Ni Nikodemo kweli? Ama alikuwa nani? Akamwambia kwamba mimi ndio kweli, njia na uzima. Kwa hivyo ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameleta duniani ili watu wakaweza kuifuata na kuweza kupata uzima wa milele alikuwa ni Yesu Kristo. Ndio unaona ndugu zetu wengine pale wanasema ya kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Kama yeye ni mwana wa Mungu, tuambie mke wa Mungu alikuwa ni nani? Wanakataa njia ya uzima. Yesu Kristo akasema ya kwamba mimi ndio mlango wa kondoo, lakini mwingine ambaye atapanda kwingineko,
Mwizi tena ni mnyang'anyi.
huyo ni mwizi tena ni mnyang'anyi. Kwa hivyo hakuna shortcut ya kupata uzima wa milele isipokuwa kwa kupitia katika njia iliyoanzishwa na Mwenyezi Mungu ili watu wakaweze kuokolewa. Malizia hiyo andiko mwalimu.
Inaendelea na kusema 17, nami naliweka walinzi juu yenu
Ehe. Na Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka walinzi juu yake wakati wa Sodoma na Gomora. Mwenyezi Mungu aliweka mlinzi atakayepiga tarumbeta kurudisha watu, kwa sababu watu walikuwa wameingia katika kitu ambayo inaitwa apostasy. Na hiyo ndio topic yetu ya siku ya leo, kama hauko umeandika the apostasy, uongo ambao umeletwa duniani, watu wakawaamini wakaachana na njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu, wakageukia njia nyingine ambayo Mwenyezi Mungu hakuwa ameiwahi kuiongelea katika roho ya unabii ama katika Biblia. Malizia andiko.
wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Wakisema watu wa Mungu wanafaa kuisikiliza sauti ya tarumbeta ambayo inapulizwa na watumishi wa Mwenyezi Mungu. Ilipulizwa na kina Yeremia, Isaya, manabii wote na mitume walipuliza hiyo sauti. Hata Yohana Mbatizaji alipuliza hiyo sauti, hata Paulo mwenyewe alipuliza hiyo sauti. Kuna watu waliokolewa, lakini kwa kawaida za wanadamu, kila andiko ambalo watu wanaambiwa wanasemaje ya kwamba hiyo ni matusi kwetu. Malizia andiko mwalimu.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Lakini walisemaje? Hatutaki kusikiliza. Sasa Mwenyezi Mungu wakati ambapo alijua namna hivyo, akatumanisha mwanao Yesu Kristo katika historia ya dunia, akaongea haya maneno. Kitabu ni kile cha Yohana, Luka. Nisaidie Luka 17 mstari wa 32. Lakini epo ruka nyuma kidogo, ruka nyuma, rudi nyuma kidogo uanze mstari wa 25.
17
17:25. Kitabu ni cha Luka.
25. Aha, inasema, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi.
Inasemaje? Lakini kwanza hiyo ni 25, 26.
Hiyo ni 25. 26 inasema, na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu,
Ehe. Kwa sababu historia ya dunia inajirudia mpaka wakati wetu. Mungu Yesu Kristo akasema haya maneno. Na ukumbuke ya kwamba anaposema namna hivyo, yeye mwenyewe alikuweko huko wakati wa Nuhu. Soma.
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Twende.
Walikuwa wakila na kunywa,
Historia inasema ya kwamba Wa Nuhu watu walikuwa wakikula na kunywa. Hata mimi leo asubuhi nimekula na nikakunywa, ndio nikaingia mahali hapa, na niko na imani hata wewe ulikula ukakunywa. Kwa hivyo zile tabia ambazo watu wa dunia wanafanya, kumbe inajirudia. Kukaendaje? Soma.
Walikuwa wakioa na kuolewa,
Walikuwa wakiona kuolewa
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina,
hata siku ile ambayo Nuhu aliingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Hiyo ilikuwa ni mtihani ya kwanza ambayo sisi kama wana matengenezo tunafaa kujifunza. Kwa hiyo tusije tukaangamia kama watu wa Sodoma na Gomora, kwa sababu dunia inaelekea mahali pabaya. Lakini maliza mwalimu wangu.
28. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Na kadhalika, na kadhalika kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Lutu,
walikuwa wakila na kunywa, wakila na kunywa,
eti walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakinunua na kuuza,
walikuwa wakiuza, walikuwa wakinunua na kuuza.
wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Lakini ile siku ambayo Lutu alitoka Sodoma,
kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni,
na Mwenyezi Mungu wakati wa Noa aliapa kama akasema ya kwamba alihurumia jinsi watu walivyokufa. Akaapa akasema ya kwamba hataweza kurudia tena hiyo ghadhabu. Lakini hii yetu inakuja kufanyajwe? Inakuja kuchomwa moto kama Sodoma na Gomora. Kwa sababu uasi ambao unaendelea katika dunia ya sasa unamejirudia tu kama ule wa Sodoma na Gomora. Lakini maliza mwalimu, vikaangamiza wote.
vikaangamiza wote.
Twende.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
Hivyo ndivyo
Katika siku ile.
Hiyo ni mstari wa ngapi?
31.
31.
Inasema, katika siku ile,
Soma. Sikia rafiki. Soma.
katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba.
Katika siku ile aliye juu ya dari 32 nzuri.
32 nasema, mkumbukeni mkewe Lutu.
Sasa enyi wana matengenezo wa Mukuru kwa Njenga, tafadhali. Mungu anasema ya kwamba mkumbukeni mkeo Lutu.
Mtu ataiangamiza.
Soma vizuri.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake
Mtu yeyote ambaye ataiponya nafsi yake ataiangamiza,
hataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza
na yeyote atakayeiangamiza kwa ajili ya utukufu na neno la Mwenyezi Mungu ataiponya.
ataiponya.
Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba msiogope wale ambao wanaua mwili, lakini ogopeni yule ambaye ako na uwezo wa kuua na kutupa jehanamu. Watu wa Mungu wanafaa kuwa makini sana, kwa sababu historia ya dunia inajirudia. Mimi nilisema hivi wakati ambapo tulikuwa tunaanza hili kanisa, na nikaambia watu ya kwamba ni ukweli kabisa ya kwamba tuko wengi, lakini jambo la kuhuzunisha la kwamba hatutaweza kumaliza wote, na nyinyi wenyewe mmeanza kujionea. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mwenyezi Mungu wakati wowote hana hasara hata kidogo. Mungu hana hasara. Wakati ambapo utaamua kurudi nyuma, mimi rafiki sikutanganyi, wakati ambapo utaamua kurudi nyuma kama wengine, God the Almighty Father will replace others, wakaweza kuendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi tukasaidia Mungu. Hii mwenye Mungu anaweza akajifanyia yeye mwenyewe, lakini anataka kutushirikisha sisi kwa sababu kuna baraka na kuna ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuandalia. Kila mtu lazima apewe mshahara wake kulingana na kazi yake. Mwenyezi Mungu anatamani tukaweze kupata hizo baraka. Hebu nisaidie, angalia kile kilifanyika kwa Yuda. Baada ya Yuda kuamua kujitoa katika miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo, what happened? He was replaced by somebody else. Nisaidie kitabu ya Matendo ya Mitume 1 mstari wa 29. Hebu soma mstari wa 22 nione 22. 1:22 Acts of the Apostle. Matendo ya Mitume.
1:22.
Hey. Soma.
Inasema, kuanza tangu ubatizo wa Yohana.
Inasemaje? Ehe. Soma 29.
29.
Ehe.
Hey, aina inaenda mpaka 26.
Haina 29 mpaka 26. Hebu soma 26.
26 inasema wakawapigia kura.
Hiyo ni 26. Anza 25. Ni hiyo ni nzuri 25.
25 inasema ashike mahali katika huduma hii na utume huu.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Aliyoukosa Yuda aenda zake mahali pake mwenyewe.
Yes. Anza 24 tupate content vizuri.
Okay.
24.
24 inasema
23. Anza 23 tuone.
23. Inasema wakaweka wawili,
Inasemaje? Wakaweka wawili, Yusufu, na hii inafanyika baada ya mmoja wa wanafunzi kuchiondoa, akaenda akamsaliti mwana wa Mungu, akauliwa.
Yusufu aitwaye Barsaba,
Kwa hivyo ilikuwa lazima, kwa sababu that position must be replaced by somebody else, ili kazi ya huduma ikaweza kuendelea. Eti wakafanyaje? Wakachagua watu wawili. Nini kikafanyika?
wakaweka watu wawili, Yusufu aitwaye Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusta, na Mathia.
Wakaweka watu wawili, Yusufu aitwaye Pasa, twende.
24.
Twende.
Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote,
Kisha wakaomba. Wakasemaje? Bwana ujuaye mioyo ya watu wote,
tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda.
Aliyofanya nini?
Aliyoukosa Yuda.
Lazima mtu wa Mungu akuweze kuwa replaced, kwa sababu wale ambao walistahili ufalme wa mbinguni wameanza kujitenga na imani, wakielekea imani nyingine. Hebu kwa haraka haraka mwalimu wangu nisomee 4:1. Timotheo wa kwanza. Sikia. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. First Timothy chapter 4 verse 1.
Aha, inasema basi Roho anena waziwazi,
Inasemaje mwalimu? Roho ananena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganazo,
Weka break. Eti wakisikiliza nini?
roho zidanganyazo.
Wakisikiliza roho zitanganyazo. Wakisikiliza roho zitanganyazo. Hizi maroho zilitoka wapi? Na ndizo zinadanganya watu mpaka wameweza kuondoka katika ukweli wa Mwenyezi Mungu, wameingia katika kitu ambacho inaitwa the apostasy. Wameweza kuingia katika uongo ambao umeweza kuletwa na joka shetani. Hebu nisaidie Ufunuo Yohana 12 mstari wa 7.
12
12 mstari wa 7. Hizi maroho zitanganyazo zinaendea watu katika dunia, zikiwaletea mafundisho mengine ambayo iko kinyume na Biblia. Zinatoka wapi? Sikia, sikia kile kilifanyika.
Inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Inasemaje? Fundisho la leo litakuwa fupi, lakini ukiwa makini kuna kitu utaelewa. Soma.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni baada ya Lucifer kuasi pamoja na malaika zake. Nini kikafanyika?
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka.
Na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka akapigana na pamoja na wale malaika zake, nao hawakushinda,
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka mkubwa akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
Unaona, kazi yake ni kuutanganya ulimwengu, anawaletea kitu ambacho inaitwa the apostasy. Watu wakaweza kuondoka katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili wakaweza kuelekea katika mafundisho yake ambaye ni ya uongo. Kwa hivyo mtu yeyote atakayejipata katika mafundisho ya uongo ya huyo mnyama, nini ambacho kitafanyika? Nisaidie Ufunuo Yohana 14 mstari wa 9.
14 mstari wa 9.
Mungu akaapa na kutoa tahadhari kwa watu wa dunia ambao wanakaa kama mimi na wewe, wakaweza kujiepusha na mafundisho ya yule joka shetani, kwa sababu kazi yake baada ya kuanguka kutoka mbinguni ni kuudanganya ulimwengu. Alidanganya watu wa Sodoma na Gomora, akahakikisha ya kwamba wale watu waliookolewa ni watatu peke yao, akiwa ni Loti pamoja na wasichana wake. Wakati wa Nuhu akatanganya ulimwengu mzima, wakamfuata na mafundisho yake, wakaweza kuokolewa watu wanane peke yao. Sasa tahadhari ni kwa wakati wetu, kwa sababu bado ako na hiyo dhana ya kwamba mtu yeyote asiwahi pata. Kwa hivyo lengo lake ni kuhakikisha ya kwamba hakuna yeyote atakayepata uzima. Na mwalimu aliyetangulia hapa, Mungu ambariki, akasema ya kwamba shetani anajua uzuri ama maisha mazuri ambayo ni ya mbinguni. Kwa hivyo hataki mtu yeyote ambaye anakaa katika historia ya dunia akaweze kupata that privilege, akaweze Kupata hayo maisha mazuri ambayo alikuwa akiishi. Unaona? Kwa hivyo kama aliweza kuangamiza watu wa Sodoma na Gomora na wakati wa Noa, hiyo ajenda bado ako nayo ili watu wasije wakapata uzima wa milele. Lakini Mwenyezi Mungu, ulikuwa umemaliza mwalimu wangu?
Bado nilikuwa nataka kuanza. Nilikuwa nimemaliza hiyo ya kwanza.
Ulikuwa umemaliza?
Mwambie asome 9.
Barikiwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatoa tahadhari. Soma.
9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema,
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
mtu awaye yote
akimsujudu huyu mnyama
akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
au katika mkono wake.
Hebu anza upya.
Nianze upya 9 14:9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema,
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Weka break. Mwenyezi Mungu atakatoa tahadhari. Hakuna mtu yote ambaye atashirikiana na sera na mipangilio ya huyu mnyama atakayepata uzima wa milele. Kwani huyu mnyama alikuwa amesemaje? Huyu mnyama alikuwa amefanya nini ili kuhatarisha watu? Mwalimu wangu, hebu nisaidie 13 mstari wa ngapi? Mstari wa 7, kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Mstari wa 7.
Yeyote ambaye atajiepusha na mafundisho na alama na chapa ya huyu mnyama atafanyiwa nini?
Mstari wa 7 inasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu wa kuwa na kuwa.
Soma. Hiyo ni Ufunuo Yohana 12
13.
Umesema
mstari wa 7, 13, samahani.
13.
13. Huyu mnyama, kwani huyu mnyama alikuwa ameongea nini? Ili Mwenyezi Mungu na yeye akatapika akasema ya kwamba yeyote ambaye atapatikana katika mafundisho yake ataweza kukunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa amefanya nini? Soma.
Mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Tena huyo mnyama akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Akapewa uwezo juu ya
Kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
kila kabila na jamaa na kwa hivyo ulimwengu mzima uko chini ya utawala wa huyu mnyama, isipokuwa tu wale ambao watajiepusha na mafundisho yake, the Roman papacy peke yao ndio watakaookolewa.
Jamaa na lugha.
Soma.
8 inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi
Na watu wote wakao juu ya nchi
watamsujudu
watamsujudu huyu mnyama.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Weka break mwalimu wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari. Hebu fungua haraka haraka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza. 1 Corinthians chapter 10 verse 1. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atapatikana katika mafundisho ya uongo ambayo shetani, joka shetani, ibilisi alileta katika dunia kupitia the Roman papacy, na akaweza kupatia taifa la Marekani na akaweza kunywesha ulimwengu mzima mafundisho yake. Yeyote ambaye atapatikana katika mvinyo ya kikombe ya huyo mwanamke kahaba atakuwa ameingia katika shida. Soma.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari,
Kwa maana ndugu zangu, twende mwalimu. Wote wakapita katika bahari,
wote wakabatizwa wawe
wote wakabatizwa ili wawe,
wa Musa katika wingu na katika bahari.
twende mwalimu.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho.
Twende. Na hiyo ni historia ya Waisraeli wakati ambapo wanatoka katika nchi ya Misri wakielekea nchi ya Kanaani. Na hata sisi tuko jangwani, tuko katika safari. Kama wale Joshua na Caleb peke yao walifanikiwa kuingia, unafaa kuanza kujichunguza mimi na wewe. Je, utakuwa Joshua na Caleb ama utakuwa miongoni mwa wale walioasi?
Sheria za Mwenyezi Mungu, mifupa yao ikatapakaa jangwani. Kanisa la Mwenyezi Mungu lazima inabeba two groups of people. Kuna wale ambao watavumilia mpaka mwisho, kuna wale ambao katikati ya njia wataanza kujitenga na ukweli, wakisifuata na kusikiliza roho zidanganyazo ambazo zimeletwa duniani na yule joka shetani. Lakini malizia andiko mwalimu.
Inasema, lakini wengi sana katika wao
Inasemaje? Lakini wengi sana katika wao Mwenyezi Mungu hakupendezwa na wao, Maana waliangamiza jangwani.
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Twende.
Basi mambo haya
Sikia rafiki, sikia hiyo statement ya Paulo. Rudia.
Basi mambo haya
Basi mambo hayo
yalikuwa mifano kwetu,
yalikuwa mifano kwetu. Kumbe historia ya Waisraeli kutoka kwa Farao haikuwa tu historia jinsi watu wanavyofikiria, lakini ilikuwa itumike kama mafundisho katika nyakati za mwisho kwa watu watakaokaa katika historia ya dunia kama mimi na wewe. Ilikuwa iwe fundisho, tusije tukapotea kama wao, kwa sababu wao waliona miujiza kwa macho yao, waliweza kukula chakula ambacho kilishuka kutoka mbinguni, waliunywea mwamba ambao alikuwa ni Kristo, lakini mwishowe waliweza kupotea kwa sababu hawakuweza kusikiliza mafundisho na wakakataa sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Maliza.
Kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya,
Kusudi na sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya,
kama wale nao walivyotamani,
kama jinsi wale Waisraeli kule jangwani walivyotamani,
wala msiwe waabudu sanamu, kama wengine wao walivyokuwa,
Kama wengine wao walivyokuwa,
kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kuna watu waliketi kula na kunywa,
kisha wakasimama wacheze,
kisha wakasimama wacheze.
Wala msifanye uasherati,
Wala msifanye uasherati,
kama wengine wao walivyofanya,
kama wengine wao walivyofanya,
wakaanguka siku moja watu 23,000.
Eti walianguka siku moja watu wangapi? Watu walianguka siku moja watu wangapi?
23,000.
23,000
Thousand.
siku moja. Kwa nini? Kwa sababu walikataa sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dunia yote imeamua kufuata joka ibilisi kwa sababu ameweza kuwaletea mafundisho ya uongo. Watu watajitenga na mafundisho na imani ya kweli na kusikiliza roho zidanganyazo. Sasa sikia marafiki, Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo alikuwa, hebu kwanza nisaidie Mwanzo 2:1. Kuna mambo fulani ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameongea katika kile kitabu, lakini kwa sababu ya wanadamu kukataa hayo mafundisho, hiyo elimu ambayo Mwenyezi Mungu kupitia hekima yake alikuwa amejifunua ndani ya maandiko, watu wameweza kuletea ibada nyingine, the apostasy, mafundisho ya uongo ambayo imeweza kuletwa na joka shetani. Na yeyote ambaye na mimi nashukuru wale ambao wanatoroka kutoka huko, kwa sababu hata sisi baada ya kusikia ukweli ilibidi tukaweza kufanya maamuzi ya haraka, kwa sababu tuliona hatari mbele. Soma andiko.
Linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika.
Apostasy number 1 ambayo joka shetani alileta katika dunia na ulimwengu mzima ukakubaliana nayo, ili akaweza kuelekeza watu katika ziwa la Jehanamu. Ilikuwa ni gani? Sikia, eti kulienda aje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Tunamaliza rafiki, tuko na dakika 10 peke yake, usichoke, soma.
Na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mwenyezi Mungu akaimaliza kazi yake yote ambayo aliifanya, Akastarehe.
akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote
Siku ya saba Mwenyezi Mungu akaacha kufanya kazi yake yote Aliyoifanya.
aliyoifanya. Mstari wa 3. Mungu akaibariki siku ya saba,
Mwenyezi Mungu akaibariki hiyo siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoimba na kuifanya, Aliyoiumba na kuifanya.
kwa sababu katika siku hiyo alistarehe, Aliyofanya nini? Aliyoiumba na kuifanya. Twende.
Mstari wa 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kuumba siku ya kwanza, siku ya sita, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku ya sita, italifanya aje siku ya saba?
Starehe.
Na ikawa amri ya kwamba kila mtu duniani, Kutoka 20 mstari wa 8, harakisha mwalimu, sina masaa.
20 Mstari wa 8.
Tunamaliza.
Aha, inasema
Exodus chapter 20 verse 8. Soma.
Inasema, Siku ya Sabato
Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba ikumbukeni siku ya Sabato, na ndio maana tuko hapa.
uitakase.
That is the main reason we are here. Ehe.
Siku sita fanya kazi.
Mwalimu endelea kwa sababu kuna microphone yuko nayo.
Oh, inasema ni Kutoka 20 mstari wa 8.
Inasemaje? Mstari wa 8 soma.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakaze.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako. Barikiwa, weka break. Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba watu wanafaa kumfuata yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akafanya nini?
Akapumzika.
Akapumzika. Sasa shetani na yeye akasema ya kwamba hata mimi wacha hiyo tuingojee wakati wa jioni. The Bible prophecy hiyo sitagusa huko, labda Mungu akitusaidia. Lakini angalia, shetani akaleta the first apostasy na ulimwengu wote, dunia mzima, Marekani, Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa, sote mpaka India wakakubaliana na hilo fundisho. Shetani akaweza kuwaletea ibada nyingine ambayo Mwenyezi Mungu hakuwa amewahi kuitangaza katika historia ya dunia. Yatiletwa na nani? Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Ezekieli 8 mstari wa 16.
Ezekieli 8
Hebu kwanza nisaidie mstari wa kwanza 8 verse 1.
inasema, ikawa katika mwaka wa sita wa mwezi wa sita.
Inasemaje? Kuna mstari wa kwanza, barikiwa.
8 inasema, ikawa katika mwaka wa sita mwezi wa sita,
Twende. Ikawa katika
mwaka wa sita mwezi wa sita, siku ya tano ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wale wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko.
mwaka wa sita mwezi wa sita. Twende mwalimu. Barikiwa. Ehe. Ehe. Twende.
Ndipo nikaangalia na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto,
Ehe. Natazama kana kwamba ni mfano wa moto.
tangu mfano wa viuno vyake na chini.
Kwa sababu ya muda soma mstari wa 16. Tutarudi jioni.
Inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Vipi? Mwenyezi Mungu katika maono akachukua Ezekieli akamleta mpaka
Ndani.
ua wa ndani.
wa ndani.
Soma. Nini kikafanyika katika ua wa ndani?
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu.
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Twende. Eti watu walikuwa wamefanya nini?
wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekezwa
Hekalu la Bwana. Twende. Na nyuso zao zilikuwa zimeelekezwa.
upande wa mashariki,
Shida na taabu ya watu kuelekeza nyuso zao katika pande za mashariki. Twende watu.
nao wanaliabudu jua,
Eti wale watu wakati ambapo walikuwa wamelipa hekalu la Mwenyezi Mungu kisoko na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, walikuwa wanafanya nini?
waliabudu jua.
Sasa nisomee Kiingereza. Wakaleta ibada ya Sunday worship na dunia mzima ikaweza kukubaliana na hiyo ibada. Nisomee katika Kiingereza, nani amepata?
Ezekiel 7
28 ni Ezekiel 8 verse 16. Kiingereza naweka vizuri. Hiyo ni tafsiri gani?
16 inasema, he took me to the inner courtyard of the temple, there near the entrance of the sanctuary, between the altar and the passage, were about 25 men.
Ehe. What happened? Ehe.
They had turned their backs to the sanctuary and were bowing down low towards the east, worshiping the rising sun.
Twende. They were worshiping.
The rising sun.
Inasema,
They were worshiping
The rising sun.
they had turned their backs to the sanctuary and were bowing low towards the east, worshiping the rising sun.
to the sanctuary. They were worshiping the rising sun.
Sun.
Kwa hivyo ibada ya shetani mwovu kuleta katika historia ya dunia ilikuwa ni ibada ya Jumapili, the first apostasy. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anaita watu wakaweza kutoka huko waelekee wapi? Ufunuo Yohana 14 mstari wa 6 tukimaliza. Soma andiko.
Aha, inasema
Revelation chapter 14 verse 6. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaita watu wakaweza kuondoka katika ibada ya Jumapili na kurudi katika ibada Iliyokuwa ya mitume na manabii. Soma andiko.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiriao hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
Nini kikafanyika? Mwenye injili ya milele. Ehe. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasemaje kwa sauti kuu yule malaika?
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu Kwa sababu kuna ibada nyingine imeanzishwa duniani na yule ambaye hakuumba mbingu na nchi.
na nchi.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaita watu wakaweza kutoka katika hiyo ibada ya uongo ambayo watu walikuwa wameingia kwake. Sasa matokeo ni yapi baada ya watu kuingia katika ibada ya huyo mnyama? 11 kitabu cha Ezekieli 1 11 verse 1 Ezekiel. Soma
11
11 verse 1.
11:1.
11:1 kitabu ni cha Ezekieli.
Inasema, tena roho ikaniinua,
Inasemaje? Mtumishi wa Mungu nabii Ezekieli anasema ya kwamba tena roho ya Mungu ikafanyaje?
ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki,
Ikaniinua, twende. Ikanileta hata
upande wa mashariki
upande wa mashariki. Na tuliona hawa ili wakaweza kuanzisha ibada ya Jumapili inaitwa Sunday worship. Ibada ya Jumapili number 1 walifanyaje? Walikuwa wamelipa kisoko hekalu la Mungu.
La Mungu.
Na katika hekalu la Mungu ibada gani ilikuwa inafanyika ndani? Ibada ya Sabato.
Sabato.
Kwa hivyo kulipatia hekalu la Mwenyezi Mungu kisoko kumaanisha kwamba walikatana na ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameianzisha, ibada ya Sabato, wakaikataa, wakaelekeza nyuso zao upande wa mashariki ili kuliabudu jua.
Ya Sabato
Kiingereza inasema and they were worshiping the rising sun. Unaona? Kwa hivyo kule ambapo walikuwa wameelekeza nyuso zao upande wa mashariki, nini kilifanyika? Soma.
Mwalimu, na wacha nianze tena.
Ehe.
Tena roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
Tena roho ikainua, Twende mwalimu. Ehe. Ehe.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Natazama. Ehe. Twende. Ehe. Mwana wa Azuri na Pelatia Ehe. Hawa wana wa Benaya ni wakuu wa watu. Shika hiyo point. Hawa ni wakuu wa watu. Nini kikafanyika?
Mstari wa pili, akaniambia, mwanadamu,
Ehe. Akaniambiaje? Mwanadamu wewe Ezekieli,
hawa ndio watu wale watungao uovu
hawa ndio watu wanaotunga uovu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu,
na kutoa mashauri mabaya juu ya
ndani ya mji huu.
Sasa Mungu akitusaidia masaa ya jioni tutaweza kujifunza tuone ni akina nani wamekaa na kutunga maovu tena kinyume cha Mwenyezi Mungu. Lakini andiko la mwisho tukaweza kumaliza kwa sababu hatuna muda. Hebu nisaidie Kumbukumbu la Torati 12. Hebu nisaidie ile 12.
4:12 Inasema, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasisikia sauti za maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
4:12 Kumbukumbu la Torati. Inasemaje? Bwana akasema nanyi Ehe. Twende. Ehe. Sauti, soma mstari wa 15.
15 anasema, jihadharini nafsi zenu basi.
Kwanza pale mahali ambapo tulikuwa tumetangulia kusoma, Mwenyezi Mungu alikuwa amesema ya kwamba jihadharini, kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati ambapo alitokelezea kuwaongelesha hakuwaonyesha umbo lolote, kwa sababu alijua ya kwamba angewaonyesha umbo lake wangeenda kuchonga sanamu kama mfano wakaanza kuiabudu.
Lolote wake.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Musa anawaambia ya kwamba jihadharini, kwa sababu hamukuona umbo lolote.
Lolote.
Soma hapo mstari wa 15 inasemaje?
Inasema, jihadharini nafsi zenu basi,
The apostasy ambayo shetani ameweza kuleta katika nchi ya Kenya, akasema ya kwamba jihadharini nafsi zenu basi,
basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Ehe. Twende.
Msije Msijiharibu nafsi zenu,
Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu za kuchonga.
mkajifanyia sanamu za kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Ehe, Twende, twende.
17. Mfano wa mnyama yeyote aliye duniani au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni.
Mfano wa mnyama yeyote aliye duniani au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni.
19, 18.
Twende. Ehe, au mfano wa kitu chochote Twende.
Au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye na majini chini ya nchi.
Eh, Twende.
Tena usije ukainua macho yako
Usije ukainua macho yako ewe mwanadamu hata mbinguni,
hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi
na ulionapo jua ibada ya Jumapili, Sunday worship, ehe, na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni ehe,
na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu.
Na ukashawishiwa na kuviabudu. Hiyo tutaweka msumari zaidi tukiwa pale kwa uwanja. Ndio unaona wengine katika ibada za Uislamu, ukitazama pale juu ya msikiti unaona nini?
Mwezi na nyota.
Unaona mwezi na nyota.
Nyota.
Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Allah anayeabudiwa na Waislamu si Mungu aliyeumba mbingu, nchi na ardhi, huyo ni choka shetani. Lazima tukuwe na ushahidi ndani ya Biblia na ndani ya Qur'an ya kwamba huyo Mungu wao si Mungu wa Biblia. Kwa hivyo ni ukweli, ibada inaendelea duniani, lakini vizuri kujiuliza niko wapi? Hata sisi tulijiuliza na tukaamua kutoka. Kwa hivyo mimi sitokuwa na mengi kwa sababu tu ya muda, na tunafaa kuenda pale katika uwanja. Naomba nikaweza kukomea pale kwa sababu ya muda, tukaweza kuingia katika kipindi kingine, na Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kutubariki. Na tuombe. Mtakatifu Baba yetu uishiye milele, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya zile dakika kidogo ambazo tumeweza kujifunza kuhusu the apostasy number 1, ibada ya uongo ambayo shetani ameweza kuleta duniani ili watu wakaweza kuondoka katika sheria na amri zako na wakaweza kugeukia ibada nyingine iliyoanzishwa na shetani mwovu. Asante kwa sababu usiku na mchana unatufungua akili jinsi mwanao Yesu Kristo alivyofungua mitume akili zao wakaweza kuelewa maandiko. Mwenyezi Mungu akaweza kutusaidia tusije tukapotea. Katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunaomba na hata kuamini. Amina.
Amina.